Moja ya habari tulizokuletea kama wiki mbili zilizopita, tuliongea na mzee wa Kilinge ambaye alijinasibu kuwa anamfahamu Makoko na Matandu, mzee Magoma ambaye naye ametokea kuipa taswira nyingine kabisa Yanga Afrika ndani ya mwaka huu. Ukizungumza mambo makubwa yaliyotokea kwa Yanga ndani ya mwaka huu, la mzee Magoma huwezi kulikosa. Na sasa tunaelekea huu mwisho wa mwaka. Mzee wa Kilinge huyu hapa. Mzee wa Kilinge, tunazungumza na wewe na wewe ndo mwenye majibu halisi. Mzee Magoma tulizungumza naye, anasema anakufahamu kwenye mitandao tu na si sehemu nyingine kama wewe ulivyojinasibu kuwa huwa mnakutana mara kwa mara sehemu zenu za Yanga, kama sio viwanjani basi mnajua nyinyi mnakutana wapi. Lipi tuondoke nalo?
Unajua mtu wote kwanza, mwizi hawezi kukubali mbele ya ambao hadhara ya watu. Sawa? Mwizi kukubali kitu kwamba hiki nimeiba, hata kama umenikuta nacho, hakubali hata siku moja. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Magoma yeye na mimi kwanza kwenye kumfahamu mwenzake, kwanza ilikuwa yeye kunifahamu mimi. Sawa?
Ndio, ndio.
Yaani sio mimi kumfahamu yeye, kwa sababu mimi sifahamu, yani sipendi kufahamu watu wandazimu wanaohujumu Yanga.
Ndio.
Sijui unaelewa vizuri.
Ndio.
Mimi mwendazimu akihujumu Yanga hata kama akawa nani. Umeelewa vizuri? Mimi ninakuchana tu nafu sikupendi mpaka kufa.
Ndio.
Ya, sijui umeelewa vizuri. Yaani mimi mtu akihujumu Yanga na pale umeniwekea ibilisi, nitakimbilia ibilisi kuliko wewe.
Ah bwana.
Yaani pale umeniwekea ibilisi na wewe unahujumu Yanga uko hapa, mimi nitakimbilia ibilisi niondoke naye. Umeelewa vizuri?
Kuliko wewe unayejibu Yanga.
Ninajua kupambana naye kuliko wewe unaohujumu Yanga. Sijui unaelewa vizuri? Magoma kaanza kunifahamu yeye kwenye klabu ya Yanga kipindi ambacho cha Mwinyi Zaila,
Ndio. Sio mitandaoni kama anavyosema.
sio mitandaoni. Yule mnafiki na ataingia motoni kwa unafiki wake.
Ndio.
Umeelewa? Ndio maana mwanawe kamkataa. Sijui unaelewa vizuri? Maana mpaka mtu ukifikia mtoto anakukataa, umeelewa vizuri? Jua wewe baba, wewe mtu wa motoni. Umeelewa vizuri? Jitathmini vizuri.
Lakini kasema yule sio mwanawe, ni vijana wa kiuni tu.
Yule mwanawe na siku zote kuna kanuni naambia mzee akosei, hakuna cha mzee akosei, mzee anakosea. Yaani akuue tu unamuona tukashika panga na kuua tu, wewe mzee akosei. Sijui unaelewa vizuri?
Akosei yeye. Ndio, ndio.
Yule mwanawe Magoma, tukirudi kwenye pointi, kaanza kunifahamu mimi kipindi cha Mwinyi Zaila pale klabu ya Yanga. Sijui unaelewa vizuri?
Ndio.
Tena kaniona mimi nimeingia katika chumba kile ambacho kile kilichokuwa cha zamani, sasa hivi kile palipokuwepo ukumbi, palikuwepo na chumba mikata petition pale.
Ndio.
Kilikuwepo cha habari kile. Umeelewa vizuri? Mule ndani kulikuwepo na ukumbi fulani, kulikuwepo na ukumbi miwili. Ina maana kulikuwepo na ukumbi huu mkubwa sasa hivi wote wametoboa. Sawa? Na pale ambao palikuweka vioo kuna ukumbi, ndo kanifahamu mule natoka mule ndani. Sijui unaelewa vizuri? Akaniangalia tukasalimiana, nikaenda muulize mzee Ndukane. Si mzee Ndukane yupo pale klabuni?
Ndio.
Sijui unaelewa vizuri?
Yeye mzee wa Ndukani anafahamu vizuri kama.
Ananifahamu kama mimi, yani Magoma aliwahi kunifahamu wapi pale siku hiyo? Sijui unaelewa vizuri?
Ndio.
Baada ya hapo siku hiyo ilikuwa, ngoja kwanza nikwambie nani ilikuwa ninabishana naye, yule Kondo, mtoto marehemu mzee Kondo, kutana Kondo yule mwanawe yule mrefu, ndio ilikuwa tunabishana bishana pale. Sijui unaelewa vizuri?
Ndio.
Kwa sababu kuna mambo kidogo yalitokea, siwezi kuongea humu.
Ndio.
Sijui unaelewa vizuri?
Ndio.
Yule bwana alikuwa na Mwaipopo ametokea Magomeni siku hiyo. Walipotokea Magomeni wakaja kukaa pale, mzee marehemu mzee Motisha yuko hapa na wazee wengine wako hapa wamekaa. Umeelewa vizuri? Jitu marehemu Jitu nataja kwa heri, Mwenyezi Mungu ainusuru roho yake.
Ndio.
Kakaa pale kwenye mlango wa duka lile. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kabla kipindi hiko bado kakaa hapa.
Ndio.
Sijui unaelewa vizuri? Karibu na ule mlango ule wa kioo.
Ndio.
Kakaa pale. Ika tunapiga story. Yeye baada ya pale kamuuliza mzee Ndukane, huyu mtoto huyu anatoka wapi? Akamwambia muulize mwenyewe. Sijui unaelewa vizuri?
Ndio.
Muulize mwenyewe. Baada ya kuniuliza mimi kaniita, bwana njoo. Mimi nikaenda, nikatoka kama pale na hapa. Nikaenda, vipi hali safi, kwema kwema, mambo vipi fresh. Ndo akaanza sasa kuniuliza maswali. Nikamwambia mimi Yanga. Umeelewa vizuri? Mimi Yanga.
Ndio.
Kipindi kile Yanga bado haijaenda kwenye nini? Mabadiliko. Yaani bado kabisa.
Kipindi cha bakuli.
Kipindi cha bakuli cha ohe hahe.
Ndio.
Yaani kila mtu pale anaita media, anaenda wapi? Anaenda ndani klabuni.
Ndio.
Kila mtu akiwa na hamu ya kuongea chochote anaita media, anaenda klabuni. Yaani hata mwendazimu anaingia tu. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Ndo wale kina Magoma wandazimu ilikuwa wanaingia tu. Yaani wao wakiwa na hamu ya kuongea kwenye media wanaita ITV sijui nani nani Channel 10 wanaenda pale.
Ndio.
Sijui unaelewa vizuri? Baada ya pale kuongea akaniuliza maswali, basi ndo tukapeana namba za simu.
Magoma na mzee wa Kilinge hapo.
Magoma so na mzee wa Kilinge.
Ndio.
Mimi hapa. Sura hii aiangalie vizuri Magoma hii.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Labda sasa hivi anaona kama nimenenepa vile. Maana anaona kama kwa kuwa natembelea lenji.
Hiyo ni muda mrefu huo.
Anaona mimi natembelea lenji sasa hivi.
Ndio.
Ndio maana anafikiria yeye anijui vizuri. Yaani maluweluwe labda njaa imenikaa sana. Umeelewa vizuri? Baki kama mlo mmoja wa ndugu yangu, wewe unasahau ulichoulizwa. Umeelewa vizuri? Baada ya pale tukaongea vizuri, tukapeana namba za simu. Akaniuliza ninakokaa, ninakopatikana, yeye na mwenzie Mwaipopo. Tukatoka pale ndo akaanza kupanga mipango. Mimi nikajua baada ya pale kapanga mipango mpaka anakuja nani? GSM.
Ndio.
Sijui unaelewa vizuri. Ikawa baada ya GSM kuna kipindi GSM hata aliandika barua kujitoa kama unakumbukumbu.
Aliandika barua ya kujiuzuru, kujitoa kwenye moja ya wadhamini.
Ya kujiuzuru pale, kujitoa kwenye udhamini.
Sawa.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Unakumbuka kile?
Ndio.
Sasa timu iliyokuwa inataka kuhujumu pale pamoja na yeye.
Ndio.
Yaani ile timu ile iliyokuwa na hujumu kipindi kile kumwona GSM afai, mpaka kaandika barua. Yaani na yeye alikuwemo katika mchakato huo. Sijui unaelewa vizuri. Baada ya pale ikawa tukapata tuliompata kakaa Dr. Sitosola kamienda na yeye mdhamini na yeye GSM ndo ikawa mbilinge mbilinge pale. Baada ya pale wameanza kunipanga panga, nikajua hawa wanafanya hawa wananipotosha. Hawa wanataka Yanga kufanyaje? Kudidimiza. Hii Yanga maslahi. Yaani hawa Yanga maslahi.
Yanga Master ndio kina mzee Magoma sasa.
Ndio kinonze Magoma na mwenzie Mwaipopo.
Ndio.
Haki ya Mungu wallahi mimi naapia humu.
Na leo unajua juma ngapi?
Namtaja Mungu. Leo Ijumaa, mnanioje leo Ijumaa? Wallahi wa billahi wa tallahi kama mnaongea hili jana naloongea hili ambao wao mimi wao hawajawahi kunipa namba yao na hawajawahi kunipanga.
Ndio. Na kama atakuwa mzee Magoma amesahau, hapo unamkumbusha ilikuwaje.
Unaona bana? Namkumbusha ilikuwaje, yani hii somo hili tu naeleweka hatalielewa. Sijui unaelewa vizuri. Baada ya pale wao ikawa wananipigia pigia mimi simu, niliwahi kutoa huko. Sawa, kwa sababu ambayo jinsi ambayo tulivyokuwa yeye wananipanga wao. Nimekuambia kikao cha kwanza wamefanya keko si kule ya zamani keko. Kikao cha pili wamekuja Mtoni, kikao cha tatu wamekuja Kongowe.
Kongo hii ambayo yeye mzee Magoma, mzee Magoma anasema hapa juu Mbagala.
Kongowe hii ya Mbagala anasema jui mnafiki ana njaa yule. Yule toka uza nyumba ulisi ameshachanganyikiwa.
Hajawahi kukanyaga na
Umeelewa vizuri?
hawezi kukanyaga Mbagala.
Hawezi kuchanganyikiwa mpaka ana hela, ana hela Magoma ana hela. Mlo mmoja tu anakula mlo mmoja tu Magoma. Hela ipate wapi? Umeona bwana? Hela ipate wapi Magoma?
Kumbe kikao kilifanyikia Kongowe.
Hela ipate wapi? Mwisho kabisa Kongowe mwisho mpaka na ukumbi ni musahau tu jina. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Na mpaka idadi waliokaa. Sasa baada ya pale mimi ndo nikawaacha, lakini walinifuata kwetu huku. Simu zao ilikuwa sipokei.
Ndio.
Walinifuata, nimewahi kutoa story hiyo. Simu ilikuwa sipokei. Sawa, lakini mara ya mwisho nikamwambia subiri nirudi Zanzibar.
Na walikufuata kwa ajili ya kuhujumu tu Yanga.
Umeelewa? Kwa ajili ya kuhujumu tu Yanga kuleta mgomo kwa sababu kumshindikizo kuna kushindikiza nani aondoke?
Mshindo au GSM?
Mshindo Msolla, umeelewa, na GSM akae pembeni, yani ianzishwe vurugu fulani, yani vurugu fulani, tusiende kwa jambo lolote lile la kukaa na kujadili, ianzishwe vurugu. Yeye ndo mpango walipangaga na wenzake hao. Wallahi wabillahi, mimi nakwambia huyu mwandazimu, umeelewa vizuri? Yaani ukiniletea Magoma mimi naweza nikalima vibao bila sababu yoyote, kwa sababu Magoma kitendo alichokapanga, alipanga kitu cha ambacho cha hovyo. Umeelewa vizuri? Mimi baada ya kwenda Zanzibar ndo nilianza kuacha kuwasiliana nao. Nilikwambieni alinipa namba mpaka Jolikota Matwanga niende kwenye media mimi nikapoke maneno.
Ndio ulizungumza.
Kwani kwa ajili gani nitaje? Kwa ajili gani nitaje Jolikota Matwanga? Kwa sababu ipi? Yaani mimi mwenyewe sijitaki. Mimi kile ninachokiongea humu nina uhakika nacho. Na ndio maana mimi Mungu alichonijalia ni kuweka kumbukumbu na kuweka ushahidi. Na watu wananipa habari mimi kunipa mimi. Mimi sio mjinga. Nataka wanipe zile habari za nini? Official moja kwa moja na ushahidi, afu nakaa nao. Kwa sababu ninajua kuna serikali kesho.
Sasa
Wanaweza wakaniita toa ushahidi, alafu nikashindwa kama Magoma. Magoma amemuita kula toa ushahidi wa maana hakuna kesi, kashindwa maskini ya Mungu ya Rabbi. Anakufa njaa pale. Mwanawe yule pale anashindwa kumlisha kwa sababu kankataa. Umeelewa vizuri? Baada ya pale mimi nilivyoenda Zanzibar ndo nikaacha kuongea nao. Nikawa nikakatia simu, nikabadili laini, nikanyuti, nikakaa kimya. Magoma huyu anayesema mimi anijui, Magoma mimi sina njaa kwanza.
na kwa mfano ndio umeferi kimaisha, upo tayari kwenda kuchukua nauli kwa Magoma urudi Mkunya?
Kwanza ajue. Hivi hii simu shilingi ngapi? Nikipanga kuuza hii simu shilingi ngapi? Wewe nakuulizeni hii simu shilingi ngapi? Nikipanga kuuza nauli ya kwetu hizi sifiki.
Unafika na inabaki.
Hii nyingine yeye anazo mbili.
Inafika na inabaki.
Sifiki.
Umeelewa?
Inafika
Hizi tati si tati hizi. Ah, tufanye basi hii nipeni 50, nipeni 30,000 sifiki nyumbani.
unafika.
Lakini sio bei zake. Namiliki simu mbili, yeye anazo. Umeelewa vizuri? Magoma anazo. Unaona? Sana vizuri swali vile anakaa nayo tu moja kimoja tu hapa. Umeelewa vizuri? Sasa ukija kwenye njaa, mimi sio njaa. Hivi mimi na Magoma tuulambe kweli tutoke. Yaani mimi na Magoma yule tuulambe tutoke mbele ya hadhara namna hii. Hivi nani ataitwa bosi? Nani anaweza kaambia karibu hapa mheshimiwa? Kama sio mimi. Umeelewa vizuri? Magoma njaa. Magoma kinachosumbua, alafu siku hizi yani wale watu waliokuwa wanampa hela, umeelewa vizuri? Wale waliokuwa wanampa hela watu wa nyuma wale, nyuma yake yeye aliokaa nao. Umeelewa vizuri? Wamepunguza kipato cha kumpa kwa sababu wanaona walichokitaka mpaka sasa hivi hakuna. Yaani walitengeneza bomu moja la ajabu sana, Yanga kuwe nini? Mvurugano.
No.
Kuwe na mvurugano, wanachama sisi tusielewane. Unaona bwana, wengine wanataka JSM, wengine wamuone mwizi, wengine wamuone babaishaji, wengine nchini wamuone hakuna anachokifanya. Lakini uimara wa uelewa wanachama wa Yanga na akili wanachama wa Yanga, hiyo elimu anayesifika yeye kusema kasomesha ndugu zake, watoto wake wana elimu, mimi sina elimu. Yeye ndo ana elimu. Yaani Magoma ana elimu mpaka nakunya mpaka wapi sijui. Umeelewa vizuri? Katika mtu bumbuwazi tena dunduka ambao songo mbingo ambayo alifai hata kukunia nazi, yani kukunia mchuzi. Yaani Magoma dunduka kweli kweli. Yaani Magoma yani pakacha, yani bora, yani unaweza kusema ile dunduka kuliko Magoma.
Ebana, basi mzee wa Kilinge ataongea mpaka asubuhi, hasa ukimwambia mada hii ya mtu ambaye yeye anahisi anaihujumu Da Young Africa ambao ni timu yake kindakindaki, timu yake na ndio shabiki nguli kabisa wa Yanga.
Magoma pakacha kweli. Ninamwambia.
Magoma anaongea hili na Kilinge anaongea hili. Sisi tunachotafuta ni usawa, ni kubalance. Huyu kaongea hichi, huyu kaongea hichi, kikubwa timu isonge mbele, kikubwa mashabiki wa huku na huku wote furaha ipatikane. Na majibu ya maswali ya wote nadhani mzee wa Kilinge anaongea.
Kwanza ndugu mwandishi, sikiliza. Kabla hujamaliza kwanza na jambo moja Magoma, mimi nataka nimwambie jambo moja.
Zungumza.
Nataka nikuambie jambo moja.
Ndio.
Yanga haivurugani. Yanga itaendelea kushinda. Yanga itaendelea kuwa moja. Yanga wewe hawaji kukuomba msamaha. Injinia akija kukupigia wewe magoti tunamtimua pale kwa Yanga hawezi kutoka pale yule Arafat akaja kukupigia wewe magoti. Tunaenda kumfuata kwao tutampiga yeye bakola, hafai uongozi. Yaani kukuomba msamaha kunguru kama wewe, swala hilo halitatokea na halitakuja na hata haliji. Na alafu tukwambie jambo moja, Yanga itakuwa bingwa na Yanga itaingia robo. Wewe unasema eti timu ilipokuwa inafanya vibaya za Kilinge ilikuwepo wapi? Ni mapito, ni mitihani, Mungu. Wewe unapotaka timu, injinia haje muongee. Muongee nini wakati timu inacheza kwenye pitch? Anasema mwenyewe, ndio mjua huyu njaa. Kasema mwenyewe kwamba hivi, yani hawezi kwamba Mzee Kilinge akaisevu Yanga kwa sababu mpira unachezeka wapi? Kwenye pichi. Sasa kama unachezeka kwenye pichi, wewe unataka injinia mzungumze nini na mpira unachezeka kwenye pichi? Wewe nataka nikwambie kitu kimoja, labda nikwambie wewe kunguni kama kunguni wengine, na jambo la kunifanya huna, na mimi wewe sikufuatilii, ila unaifuatilia Yanga. Ukiigusa Yanga, heli, yani heli mimi nakwambia, yani heli mimi uje unikate kichwa kuliko kuigusa Yanga we Magoma. Umeona bwana, ukigusa Yanga mimi nakujibu mpaka uvunguni. Nakujibu wewe Magoma njaa. Magoma wewe umepanga mpango timu iwe vurugane. Vurugani? Magoma, mimi ninakwambia mtu wowote ni mwanamume wote hawezi kuomba msamaha na wewe. Yaani injinia hawezi kupoteza wakati wake akaja kukuomba kunguru kama wewe msamaha ambao hata wanao wamekukataa. Wewe mtu wa motoni tu Magoma. Wewe mtu wa motoni tu. Na ujumu Yanga wewe mtu wa motoni.
Mzee wa Kilinge, shukrani sana, shukrani sana kwa yote ambayo umezungumza, lakini yote kwa yote ni mashabiki hawa wawili wanachama wa Da Young Africa. Huyu anaongea hili na huyu anaongea hili. Usawa utapatikana tu kuelekea katika mafanikio. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, ni Nyavuni TV for more update.